Every day is a new day to change your new life. Kila siku ifikapo na kila siku asubuhi, basi ni muda wako kujifikiria na kuchange maisha yako. Usisubiri mtu akufanyie, basi anza sasa ili ufanikiwe. Unachelewa, yani unavokaa unajichelewesha sana. Anza sasa, twende pamoja ufanikiwe. Check action, yani take action. Nikwambie tu sio kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Yeah. As you know, tunajua Tanasha Donna ni mwanadada ambaye ametoka na Diamond Platnumz kimapenzi na ni mwanadada ambaye amebahatika kuzaa na msanii Diamond Platnumz mtoto wa kiume ambaye wote tunamjua anaitwa Nasibu, jina la baba yake mwenyewe Nasibu Junior JR. Yeah, as you know, mtoto alizaliwa mwezi wa 10 siku ya tarehe 2 ambapo baba yake ndiyo alizaliwa ambaye ni mtu mzima Diamond Platnumz. Na kama tunavyoelewa Tanasha Donna kilichomuondoa pale Wasafi ni kutokana na kitu cha kifamilia, na hicho kitu ambacho kimemuondoa Tanasha pale kwa Diamond Platnumz ni kutokana na Tanasha Donna alikuwa anataka aimbe huku familia ya Diamond Platnumz ikitaka Tanasha alee mtoto aendelee kumtunza Diamond Platnumz atulie nyumbani, ila Tanasha hicho kitu ilionekana alishindwa kabisa kuvumilia, akati yeye alikuwa amefuata ndoto zake, dream zake ilikuwa ni kuimba. Kwa hiyo mtu unapomwambia amlee mtoto atulie nyumbani alee familia, anaona kama mnamonea. Hivyo Tanasha Donna alikuwa hana mbinu yoyote ya kufanya zaidi ya kumove on, yani kuondoka pale kwa msanii Diamond Platnumz, japokuwa hawakutuweka wazi wala hawajawahi kuweka wazi, ila msokoto au kitu ambacho kinagusa mioyo ya watu ni kuhusiana na Tanasha kutokukubaliwa kuimba na familia Diamond Platnumz, na watu ambao ni waliomgomea ni mama Diamond Platnumz, Yuda ambaye ni Esma Platnumz ambaye ametoka kuolewa juzi na Msizwa, ndoa yake ambayo ilidamshi sana, ni ndoa kubwa Afrika na imefanya mengi ya. Na ukija kuangalia Tanasha today anaachia ngoma yake ambayo yupo na Masauti Kenyan Boy. Tunajua Masauti Kenyan Boy ni mtu ambaye ana sauti nzuri na anaimba vizuri. Ametoa ngoma ya hao na Khaligraph Jones na ametoa ngoma nyingi kibao ambazo zina bang na zinapendwa na wabongo. Ngoja tusubirie mchuma huo li video ili kati ya Masauti na Tanasha Donna tuone ukali wa Tanasha Donna kivingine. Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anaonyesha ana nguvu sana na ana struggle kuhustle kila siku ili afikie malengo. Huku Tanasha Donna na Nandy tunategemea collaboration yao kwa sababu tumeona combination yao ni kubwa sana, ni watu wanao chat sana kwenye comment Instagram. So asante.